Niungane na wenzangu wote ambao tumefika kwa pamoja kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmetupokea, na kama alivyosema Baba Askofu, tulikuwa tunatafakari mapokezi haya ni namna gani, lakini naamini hamkuwa mnatupokea sisi, bali mnawapokea watumishi wa Bwana. Hivyo hata sisi kwa mapokezi haya si tu tumefurahi, lakini tumehimizwa kuitenda kazi ya Bwana sawa sawa. Baba Mchungaji, tumepata deni kubwa sana kwa mapokezi ya jinsi hii. Kama alivyosema Baba Askofu Dr. Ferango kwamba hatujazoea mapokezi kama haya. Sisi ambao tumetoka mbali na mazoea ya namna hii ndio tumetishwa mno. Nina hakika tutatulia baadaye na kuendelea kutafakari ni mapokezi ya namna gani haya tuliyopata. Niwashukuru waimbaji kwa nyimbo nzuri tangu tuliposhuka kwenye magari, lakini nyimbo nzuri ambazo pia tumezipokea hapa. Tunawashukuru mno. Na kipawa hiki cha uimbaji si wote wanapewa. Kwa hiyo heshimuni sana vipawa hivi, kwa sababu wengine wanatamani lakini hawana. Niwaombe msiache kumwimbia Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo karama ambayo Mungu ameweka ndani yenu. Na Dayosisi ya Kusini, moja ya tunu mlizo nazo ni uimbaji. Kwa hiyo msiache kuimba. Kila dayosisi na tunu nyingi, lakini ninyi wa Kusini hii ya uimbaji mnayo. Hata kule Mashariki na Pwani tunapokea walimu wengi wa kwaya kutoka huku ukanda huu wa Kusini. Kwa hiyo lakini sio Mashariki na Pwani tu, katika dayosisi nyingi ukiona watu wanaoimba na hasa uimbaji huu wa namna ya Kiluteri tunaopokea kutoka hapa Kusini. Ndugu zangu, kama ambavyo mchungaji mkuu wa jimbo alisema hapa kwamba muda umekwenda, lakini pia wengi hawapo, na mimi nitatumia dakika chache sana. Kwanza, kwa nini nilifurahi sana kusikia wito wa uinjilisti ukitamkwa na mkuu wa dayosisi hii Baba Askofu Dr. Ferango? Ni kwa sababu Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limejiwekea mipango, na miongoni mwa mpango wake, moja ya kitu ambacho tumejipangia ni kwamba mpango wetu ni kuongeza idadi ya waumini. Kwa hiyo unaposikia watu wanakwenda kufanya uinjilisti, mimi nimekuja kutekeleza mpango tuliojiwekea. Na mpango huu sio tu wa kanisa, ni mpango wa Yesu mwenyewe. Ninyi ni wasomaji wa Biblia, katika Injili ya Yohana sura ile ya 17, Yesu katika mambo mengi aliyoyaweka katika sala ile ya kikuhani, Yesu alisema, wote ulionipa uwape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ni mstari wa 3. Hamu ya Yesu Ni watu wamjue Mungu wa kweli na tena wamjue Yesu ambaye alitumwa na yeye. Na ndiyo salamu zetu na ndio uinjilisti. Tunakwenda tuwaambie watu sio habari za miungu, miungu ipo, lakini Mungu wa kweli. Mungu wa kweli. Miungu hiyo ipo. Ukienda kule pwani kuna miungu mingi. Ukienda ng'ambo, ukaenda kule visiwani watu wana miungu. Ukirudi katika mikoa hii ya kusini kuna miungu mingi. Hata ukienda kwa wafanya biashara wana miungu mingi, na hata sasa wanaitegemea miungu hiyo. Ukienda kwa wachimbaji madini wana miungu mingi, si ndio jamani? Watu hawachimbi hivi hivi, wana miungu mingi. Lakini sisi tunakuja kumtangaza, kumhubiri Mungu wa kweli. Huyu Mungu kwa nini tunasema ni wa kweli? Ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Na huyu Mungu amejaa upendo mwingi sana. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda kweli kweli, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Ndio maana Yesu anasema wamjue Mungu wa kweli na Yesu aliyetumwa na huyu Mungu wa kweli. Huo ndio uinjilisti wetu.
Amina.
Na wenzetu hao wawili waliobarikiwa, yaani Baba Askofu Dr. Fyabango na Mchungaji Isaac Chengula, hawa katika miaka hiyo yote 30 wamekuwa wakiifanya kazi hiyo, kumtangaza Mungu wa kweli na Yesu aliyetumwa.
Amina.
Leo katika uimbaji, mimi huwa nasikiliza sana nyimbo. Nyimbo zote zilizoimbwa leo zilikuwa nzuri na ujumbe mkubwa sana. Mniruhusu tu nikumbuke ule wimbo ulioimbwa na kwaya kuu. Ndio ilikuwa kwaya kuu ile ya kwanza ile.
Amina. Ndio.
Alafu baadaye wakazunguka, sio?
Ndio.
Lile fungu la tatu lilikuwa nasemaje?
Nchi zote.
Halafu wokovu huu, Halafu watu wasilikose lile lango, si ndio? Mimi nimesikia lango, lango, lango. Na mwimbaji wa Zaburi ya 118, ambao pia hata kwaya ya vijana ndio iliyomalizia hapa, sio? Na wao walianza mstari wa kwanza kwamba haleluya, mshukuruni Bwana, sio? Halafu wamekuja kuimba wakasema lango hili ni Bwana na wenye haki ndio watakaoliingia. Tunapofanya uinjilisti, tusije tukafikiri tunafanya uinjilisti tu kwa wale wasiomjua huyo Mungu wa kweli, lakini pia tunakwenda kuamsha au kuhuisha imani zetu sisi ambao tulipata neema ya kumjua Yesu, kwa sababu katika lango lile ni wale wenye haki watakaoingia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, katika kipindi hiki tunachokwenda kufanya uinjilisti, sisi wenyewe tunaokwenda kufanya uinjilisti ni lazima kwanza tujipange, tumjue huyu Mungu wa kweli, tusiwe tunababaisha, tuwe na hakika na huyu Mungu. Yaani isitokee mtu anafikiri labda, au wengine na ile sentensi unasema Mungu anasaidia. Mungu hasaidii, Mungu anafanya kweli. Mungu anafanya kweli, na wala si Mungu ambaye tunafikiri labda tumsaidie, wala hahitaji msaada. Hata baba mchungaji aliyetuimbisha wimbo Mungu wetu ndiye boma, kuna fungu pale anasema neno lake halihitaji msaada. Sasa tunapokwenda kwenye uinjilisti katika juma hili, Sisi tuweke hayo yote mbele, lakini wenyewe tuwe mstari wa mbele. Ndugu zangu, napenda kuwashukuru na Baba Askofu nikushukuru, umezungumzia kazi kubwa itakayofanywa pamoja na kuihubiri Injili. Kanisa la Kilutheri tunasema Injili ya kweli sio tu ya pale madhabahuni au mimbarani, neno, lakini tunataka Injili kwa ujumla, kwamba huyu mwanadamu apokee neno na habari za kwenda mbinguni, lakini huyu mwanadamu pia apokee furaha na upendo wa Mungu anapoishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo nina hakika kanisa, na hasa niwapongeze Dayosisi ya Kusini kwa kazi kubwa mnayofanya, hasa katika mambo ya jamii. Mahospitali makubwa yanayotegemewa, najua hospitali moja ile Mbula, lakini mashule tena mashule yanayofanya vizuri. Tunatamani uinjilisti utakaoingia Chunya utakwenda sambamba na huduma kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mashule, tuwe na mahospitali, tuwe na hakika ya afya yetu, kwa sababu hii miili pia ni hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Asante pia kwa jinsi ambavyo mmeweka mpango wa mahali pazuri pa kuabudia. Jinsi Mungu wetu alivyo mzuri, basi pia tumwabudu mahali palipo pazuri, mahali nadhifu kama hapa, na nawapongeza kwa kanisa zuri. Hivyo nina hakika katika siku zetu mbili tatu tutakazokuwepo hapa, na sisi tutaendelea kujua namna gani tutashirikiana nanyi katika hii kampeni ya kila kanisa kuwa limeezekwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kulifanya kwa pamoja ili Mungu wetu aendelee kutukuzwa. Kila watu wakipita wanasema hili kanisa la watu gani? Wanajua kweli Mungu wao ndio Mungu wetu. Basi kama nilivyoahidi, nisingependa kuwa na hotuba ndefu sana. Niwatakie baraka nyingi, niwatakie baraka nyingi. Niwashukuru sana wa baba na wa mama, lakini mnisamehe, niwashukuru sana wa mama. Mmekuwa kwa wingi sana mliofika. Tulipokuwa tunapanga kuja, tulipanga tukasema labda tuwachukue na wakina mama waje. Ninyi pia mnatamani na mnamjua Mungu kwa sababu anawalinda katika kazi yenu, na mimi nawaombea Mungu awe pamoja nanyi siku zote za maisha yenu, awalinde, awawezeshe katika kazi zenu, lakini awalinde na hatari zote za njiani. Bwana Yesu asifiwe. Endapo kuna yeyote ambaye hajabatizwa au ana mashaka juu ya mambo ya Mungu, wiki hii ni ya uinjilisti, wewe linong'oneze tu au mnong'oneze mchungaji huyo. Hata ukitaka leo kubatizwa, nakubatiza leo hapa hapa, kama hauna mashaka uwe tayari. Bwana asifiwe. Kuna ambaye uko tayari? Wote hawa wamebatizwa, sio? Mungu awabariki sana. Sasa endeleeni kuja kanisani, na kuja kanisani ni bure, ni bure kabisa. Mtu asikwambie kanisani sijui kuna njoo, na hakuna aliye wa zaidi wa kanisani. Ninyi ni watu muhimu na Mungu anawapenda sana, na mimi nitaendelea kuwaombea. Asante sana, asante. Basi mbarikiwe na Bwana.